Wiki kama mbili zilizopita nilikuwa na mazungumzo na rafiki zangu wawili. Mmoja nilikuwa na chat naye kwenye simu, mwingine alinipigia kwa tukawa tunazungumza. Sasa wote kuna vitu tuliongea ambavyo vitu vinahusiana na masuala ya fedha, lakini kila mmoja alikuwa, naweza nikasema kila mmoja alikuwa na shida yake au kuna kitu alikizungumza ambacho kilinifanya nipate maudhui ya kushare na wewe, pengine na wewe una swala kama hilo linakusumbua. Sasa nitaanza na mmoja alikuwa wa kiume, mwingine wa kike. Nitaanza na huyu wa kiume, alafu wa kike nitaelezea kwenye video nyingine. Sasa huyu wa kiume alinipigia simu. Alipokuwa ananipigia simu alikuwa ananipa taarifa kama vile tulikuwa tunaongea masuala fulani hivi, tunasalimiana, akawa nimemwalika sehemu nayokaa, nikamwambia bwana, ukija kwenye mji ambao mimi naishi, mimi nitakugharamia chochote unachotaka, yani kama msosi, kutoka nikupeleke sehemu nzuri ambao unaifahamu, mimi nakupeleka, fedha ipo. Nilikuwa kama na brag hivi, si unajua. Sasa jamaa akasikiliza akasema, kweli mimi nakujua wewe una hela, lakini baadaye akasema ngoja kwanza, ila mimi jamaa nakujua wewe, change ulikuwa unaomba mpaka kwacha moja unaomba change, umeona, alafu unaniambia nikija huko utanigharamia kwa kila kitu. Au jamaa muongo, umeona. So nikamwambia kwani kuna shida gani kuomba change? Let's say change shilingi 100 labda. Kuomba change shilingi 100, umenunua kitu cha 900, umetoa 1000 kurudishiwa shilingi 100 au kadai 100 yako, kuna shida gani? Akasema unajua kama kweli mtu wewe una hela, kama kweli wewe ni tajiri, basi huwezi kuomba hela ndogo ndogo. Yaani hela kama hizo unamwachia muuzaji. Nikamwambia hapana. Kwa unafikiri watu matajiri ndio wanavyofanya? Kwa nikagundua kwamba hii ni akili ambayo watu wengi ambao bado hawajafanikiwa, hawana fedha nyingi, wanahisi kwamba utajiri maana yake ni kutumia pesa bila mpangilio. Yaani kwa sababu tu mtu unamjua basi unampa pesa, kwa sababu tu unamjua basi unamnunulia chakula, kwa sababu tu sijui change imebaki shilingi 100 au 200, umetoa kwa sababu umetoa 10,000 basi unamwachia tu muuzaji bila sababu. Lakini hiyo sio kweli. Sio kweli, na hii ni mentality ambayo watu wengi wanayo ambao hawana fedha. Kwa hiyo wanaamini wakiwa na fedha nyingi watafanya hivyo, lakini matajiri hawafanyi hivyo. Matajiri wana rich mindset, ni tofauti na poor mindset. Poor mindset imebase zaidi kwenye kutumia fedha, yani kwenye matumizi. Ndio maana watu wengi sio kwamba wanataka kuwa mamilionea, sio kwamba wanataka kuwa matajiri, ila wanataka kutumia mamilioni ya fedha, wanataka kufanya matumizi ya kitajiri. Na ndio maana unaweza kukuta mtu anaweza akashinda labda bet au anaweza akashinda mchezo wote wa bahati nasibu, alafu akapata kiasi kadhaa cha fedha, hata labda milioni 10 au 20, umeona? Lakini baada ya miezi 6 au mwaka zile fedha zote zikawa zimeisha na yeye akarudi tena kwenye hali ile ile ambayo alikuwa nayo kabla hajashinda. Kwa hiyo nikagundua watu wengi tuna shida kwenye mindset zetu kuhusiana na fedha. Tofauti yetu sisi au tofauti ya nyinyi ambao hamna fedha nyingi na matajiri ni kwamba tajiri huwa anatoa fedha yake pale anapoona kuna value, kuna thamani. Maana yake kwa tajiri fedha ni mchezo wa thamani, yani hatoi fedha mpaka awe amepata thamani au kuna thamani anaitarajia. Umeona? Lakini maskini ni kwamba anataka kutumia ili kuonyesha watu wengine kwamba ni wa thamani. Anataka kutumia ili kuonyesha watu wengine anacho, lakini kiuhalisia sio. Sasa tajiri yeye anatumia endapo anaona kuna thamani, either umempa thamani tayari au kuna thamani anayoona ndani yako ataipata baadaye. Ndio maana hawezi akanunua kitu ambacho hakihitaji. Hata unapomuona amenunua kitu ambacho wewe unaona ni luxury kwa sasa hivi, lakini kuna thamani kinaongeza katika maisha yake, pengine katika sehemu labda ya mahusiano, katika sehemu labda ya biashara au sehemu ya kiroho, ndio maana ananunua. Lakini wewe unanunua kwa sababu ni kizuri, kwa sababu kina trend, kwa sababu ukionekana nacho unajulikana kwamba ni tajiri. Kwa hiyo ni tofauti ya maskini na tajiri. Kwa hiyo sisemi kwamba jamani maskini, sio maskini, sio broke, lakini mentality yake ni ya kimaskini. Kwa hiyo kama naona mentality kama hiyo kwamba ukiwa na fedha basi utakuwa na keep change, kila mtu kidogo tu keep change, unatoa ofa ovyo ovyo bila sababu, jua kabisa hautaweza kukaa na hizo fedha kwa muda mrefu. Lakini ukiwa na rich mindset, maana yake unatoa fedha yako pale ambapo kuna thamani. Pengine mtu amekusaidia kwa muda, amekusaidia kunegotiate kitu fulani, kupata kitu fulani, amekusaidia emotionally pengine. Yani sio kwamba unatoa tu bila sababu. Na hiyo ndio tofauti ya tajiri na maskini. Kwa hiyo yeye alifikiri kwamba ukiwa tajiri unaacha change, unafanya matumizi ovyo, lakini hapana, ukiwa tajiri maana yake Unanunua vitu ambavyo vinaongeza thamani kwenye maisha yako tu basi. Kwa hiyo usinunue kitu ili watu wakuone tajiri, nunua kitu ambacho kiukweli kabisa kinaongeza thamani kwenye maisha yako.